Nasema ila tutamaliza. Yaani kuna vitu ambavyo huwezi kuvipata kwenye miezi mingine isipokuwa ni mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni shahru tarawih. Ni mwezi wa nini? Hivi ni mwezi gani tunaweza kama ile Rajabu tusali tarawih? Yaani kuna mengine unaweza ukaamua mimi nifunge funga ya sunna au mimi nitoe sadaka. Haya zinatoleka, lakini hauwezi kusema hivi jamani, sisi tumepatana tu tuswali tarawih tu na mwezi ni wa Shaabani au ni mwezi wa mfungo tatu, ni mpaka mwezi wa Ramadhani tu. Ndo inasaliwa tarawih. Imefahamika vizuri? Na hata kuna siku nilikuwa naambia hata Ijumaa ile nilikuwa naambia hivi. Unajua watu na kwani mpaka imeitwa tarawih mzee Juma? Tarawih maana yake Kiarabu tarawih ni kupumzika. Yaani kusema tarawih, atarawih. Kwa mfano ukisema kupumzika sema ana astarihu. Mimi nafanyaje? Nachukua mapumziko hapa kidogo. Kwa hiyo astarihu, tarawih imeitwa tarawih kwa sababu kulikuwa kuna kitu maalum. Maswahaba walikuwa wanasimama kwenye tarawih, kisimamo ni kirefu, yaani wakimaliza rakaa ngapi? Rakaa nne za mwanzo, yaani kila mmoja yuko hoi wanapumzika kwanza. Imeleka vizuri? Alafu unakuja kumalizia zingine. Ndio maana inaitwa swala ya tarawih. Maana yake kinaonyesha ni nini? Watu walikuwa wanapambana kweli kweli, tuendeni kwenye mafanikio. Hata msemaji mmoja alisema asema ighraq tanja. Sema siku zote. Ighraq tanja. Onesha kuvuja jasho. Vuja jasho. Huko ndio Mungu anakupokea ndio unafanikiwa. Sasa sisi tunataka tuipate pepo ambayo ile tarju najata wala tasluku masalika. Sisi tunataka tuingie pepo ya inshallah. Haikuwepo pepo ya inshallah. Yaani wanataka walipate jambo. Imeweka vizuri? Lakini mwezi wa Ramadhani kuna kitu cha pili, niseme hicho pia. Ni mwezi wa shahru lailatil. Unajua watu wanaimba tu Lailatul Qadr, Lailatul Qadr. Inaimbwa tu. Lakini Lailatul Qadr ni kitu kikubwa. Ukikutana na Lailatul Qadr maana yake umefanikiwa. Yaani ukikutana na Lailatul Qadr usiku huu sawa sawa na umepambana ibada ya miaka 83, miaka 83, yaani uko kwenye ibada tu. Hivi mzee ni kitu rahisi? Miaka 83 uko kwenye ibada ya moja kwa moja ni kitu kidogo hicho? Ni kitu cha kutafutwa kweli kweli. Ndio maana hawa wazee wetu mimi niwapongeza sana. Unajua kuna wengine wanatumia hekima. Walikuwa wanasema Lailatul Qadr huwezi kuipatia nyumbani. Yaani ukiwa nyumbani huwezi kupata. Walikuwa wanasema hivi. Yaani ukiwa nyumbani huwezi kupata. Kwa maana walikuwa wanajua ukiwa nyumbani kunyanyuka ni shida. Maana wengine wanataka kuamka ufanye ibada lakini hauko sawa. Umeelewa vizuri? Hauko? Si nyumbani. Nyumbani si kuna mambo mengi. Hauko maana uko nyumbani. Sasa alikuwa anambia nyumbani haipatikani. Nenda msikitini. Ili ukaipate Laila tu. Mimi niwaambie, nimalize niwaambie hivi mashehe. Hata Jumaa iliyopita niseme hivi kuna watu bora lakini walikuwa kuna Sheikh Muhammad bin nani Sheikh nani Sheikh Muhammad Bakari, mwanachuoni mkubwa miongoni mwa wanachuoni wakubwa waliopita Tanzania. Na wanasema alikuwa mwanachuoni wa East Africa. Sitaki kueleza habari zake. Yaani ni mtu ambaye alikuwa amejaliwa na ana mambo makubwa. Ilikuwa ikifika Ramadhani kuanzia si shekhe mkubwa. Yaani ni mwanachuoni yani mkubwa mpaka unaogopa. Alikuwa analeta godoro msikitini linatandikwa pale nje. Tukiswali isha tarawih limetandikwa pale, anajipumzisha witiri, anaswali, ataondoka daku, yani na vitu vinaletwa vya daku pale, anakula pale, akiswali fajiri ndio anaenda nyumbani, baadaye anakuja darasani. Sheikh Muhammad ibn Sheikh Abi Bakr al-Burhani, katika wanafunzi wakubwa Sheikh Muhammad, ukimtamka Sheikh Muhammad Ayub, wanafunzi wake wakubwa, ambaye alikuwa ana vitu fani zilikuwa ni sio fani, fununu. Unaelewa? Fununu maana yake ni mafani yalikuwa yamejazana, anadhalilika, anajilaza kama pale hivi. Lakini sisi tunalalia majumbani mwetu tukiwa tunatarajia Mwenyezi Mungu atatupeleka peponi. Hivi hivi tu. Lailatul Qadr. Kuna siku bado zipo tukeshe msikitini. Lakini ni mwezi wa ziada. Sawa? Ukifanya kheri sasa hivi sio sawa sana mwezi mwingine. Imefahamika vizuri? Kwa hiyo ni uhamasisha kwamba Waislamu tukimbilie kheri. Sisi tuta madhaifu makubwa. Tuziandae kheri. Alafu Ramadhani inaenda kuisha. Inaenda fanyaje? Kuisha. Watu wataacha ibada maskini. Wataacha ibada. Wanasema hivi. Ukiacha ibada maana yake Ramadhani imekwisha, umeona nini? Maana ulikuwa unaiabudu nini? Yaani kuna kosa lakini unakuwa ni kosa kubwa.
Zaidi, kwa sababu ilikuwa wewe unaiogopa nini? Ramadhani. Haumuogopi nani?